Kila mtu ajue kwamba hii nchi imewekewa zindiko halali la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mazindiko haramu na kuna mazindiko halali ambayo wameyafanya wacha Mungu kumkabidhi hii nchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokea maombi yao, na ndio maana chokochoko zote za kutaka kuifanya Tanzania uwe ni mto wa damu, iwe ni bahari ya damu, hizo chokochoko na vitimbi hivyo vinawarudia wahusika wao wenyewe. Kijana wa Kitanzania, nchi ambayo tumeikuta katika sistimu hii, tumezaliwa tumeikuta nchi ipo katika amani, ipo katika utulivu. Tuna kila sababu na sisi kuhakikisha kwamba hii nchi inabakia katika utulivu wake, inabakia katika amani yake. Tunawakumbusha vijana kwamba hii Tanzania ni nchi ambayo ilikabidhiwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa jambo lake. Kwa ilivyo, akija mpuuzi yoyote akataka kusababisha Watanzania waingie barabarani, hakuna Mtanzania atakayeingia barabarani, na haya yamedhihirika. Kulikuwa na majina mengi yameanzishwa kuwahamasisha watu, jina fulani watu waingie barabarani, jina limepita lipo barzakhi. Jina fulani watu waingie barabarani, jina limepita limeingia kaburini. Watanzania wanaendelea kufanya shughuli zao. Watanzania, hii ni nchi yetu sote, si nchi ya Waislamu, si nchi ya Wakristo, si nchi ya wapagani, ni nchi ya Watanzania waliozaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana akitokea Mtanzania yoyote, awe wa ndani au wa nje, akataka kuisababishia Tanzania iingie kwenye machafuko, historia inaonyesha kwamba hawa Watanzania machafuko yaliwafika wao wenyewe na Watanzania wakabaki salama. Akitokea mwanasiasa yeyote akaamua kutaka kufanya chokochoko yote tu ili mradi Tanzania utulivu upotee, amani ipotee, basi chokochoko hizo na fitina hizo huwa zinamrudia yeye mwenyewe. Kwa msingi huo unaweza ukawaona Watanzania ni kama vile mabwege, ni kama vile hawajitambui. Hapana, hii nchi wakubwa walimkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, wana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nichukue fursa hii mimi ndugu yenu Khamis Abbas Mtupa kuwapa ujumbe maalum. Ujumbe wangu upo katika maudhui isemayo hivi: tunadhani ni kwa nini Tanzania imekuwa na amani na utulivu wa kiasi kikubwa namna hii? Hivi tunadhani ni kwa nini Tanzania imekuwa na amani na utulivu wa kiasi kikubwa namna hii? Ujumbe huu hasa ninawalenga wale vijana wenzangu ambao yawezekana kwa njia moja au nyingine hatuna kumbukumbu, hatuna historia. Tanzania imeanzia wapi? Tanzania imechipukia wapi? Tanzania ina tofauti kubwa sana na nchi kadhaa za Afrika. Hii Tanzania, ukisoma historia ya Tanzania au Tanganyika, ina tofauti kubwa katika kupatikana kwake uhuru, harakati za uhuru, mpaka kupatikana kwake huo uhuru wenyewe. Tanzania ni nchi ambayo wakubwa waliopita, wachamungu waliopita, ambao walikuwa na maono ya kiuchamungu ya takwa, waliikabidhi hii nchi mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapema sana. Walikaa kitako kwa imani zao, walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aifanye hii nchi kuwa ni nchi ya amani, kuwa ni nchi ya utulivu. Kwa uchamungu waliokuwa nao, kwa hofu waliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapokelea maombi yao. Hii nchi imefanyiwa kafara, zile kafara hasa kubwa za kukinusuru kitu kibakie katika hali ya utulivu na amani. Nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanyiwa kitu ambacho sisi vijana na baadhi ya wale watu wazima yawezekana wamejisahaulisha au kwa umakusudi wao au kwa kutojua. Na ndio maana unakuta hapa Tanzania inafika mahala leo hata baadhi ya viongozi wanaoheshimika huwa wanakerwa kwamba yani kwa nini vijana wa Tanzania hawahamasiki kufanya fujo? Yani wanakerekwa kuwaona kwa nini vijana wa Tanzania hawafanani na vijana wa mataifa mengine, hawafanani na vijana wa nchi nyingine, kwamba wao wakitekenywa kidogo basi huwa wanahamasika kufanya fujo katika nchi zao. Sasa leo tunapofika mahala tunawasikia hata baadhi ya viongozi wa kidini kwamba ati wanachukizwa kuwaona vijana wa Tanzania na kuwapa majina mengine yasiyofaa, majina ya vijana wa shamba, vijana wasiojitambua, ati ni kwa sababu tu kila wanapohamasishwa watoke barabarani waende wakafanye fujo, vijana wa Kitanzania wamekuwa wanaendelea na shughuli zao. Sasa mimi kwa vile hupenda kusoma soma maandiko mbalimbali, na hasa maandiko yanayohusiana na historia ya nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au ya Tanganyika, nimejaribu kusoma vitabu hivyo nikaona kwamba hii nchi wakubwa waliotangulia walikuwa ni wacha Mungu, waliombea nchi hii dua kubwa kubwa sana. Na ndio maana akitokea Mtanzania yoyote, awe wa ndani au wa nje, akataka kuisababishia Tanzania iingie kwenye machafuko, historia inaonyesha kwamba hawa Watanzania machafuko yaliwafika wao wenyewe na Watanzania wakabaki salama. Akitokea mwanasiasa yeyote akaamua kutaka kufanya chokochoko yote tu ili mradi Tanzania utulivu upotee, amani ipotee, basi chokochoko hizo na fitina hizo huwa zinamrudia yeye mwenyewe. Kwa msingi huo unaweza ukawaona Watanzania ni kama vile mabwege, ni kama vile hawajitambui. Hapana, hii nchi wakubwa walimkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa jambo lililokuwa nzuri, hata baba zetu na wao walipokea vijiti hivyo vya kuendelea kuiombea amani nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hata sisi vitukuu ambao tumechelewa kuja, tumekuja mambo yashakamilika, mambo yashanoga, tunaendelea na sistimu hiyo. Kila tukikaa usiku na mchana tunafanya kazi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siri na kwa dhahir. Sasa kwa nini tunatoa ujumbe huu? Tunatoa ujumbe huu kwanza, kila mtu ajue kwamba hii nchi imewekewa zindiko halali la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mazindiko haramu na kuna mazindiko halali ambayo wameyafanya wacha Mungu kumkabidhi hii nchi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokea maombi yao, na ndio maana chokochoko zote za kutaka kuifanya Tanzania uwe ni mto wa damu, iwe ni bahari ya damu, hizo chokochoko na vitimbi hivyo vinawarudia wahusika wao wenyewe. Kijana wa Kitanzania, kijana wa Kitanzania, nchi ambayo tumeikuta katika sistimu hii, tumezaliwa tumeikuta nchi ipo katika amani, ipo katika utulivu. Tuna kila sababu na sisi kuhakikisha kwamba hii nchi inabakia katika utulivu wake, inabakia katika amani yake. Na kijana yeyote ambaye atahitaji kuifanya Tanzania iwe ni sehemu ya machafuko, kwa dua walizozifanya wakubwa wacha Mungu waliopita ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama historia inavyoonyesha, basi vitimbi hivyo na vituko hivyo vitamrudia yeye mwenyewe. Lakini pia tuwakumbushe viongozi mbalimbali wa dini, kila yule ambaye anaitumikia dini, kila yule ambaye anawaongoza waumini wake kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivi kuna natija gani, kuna faida gani utakayoipata pale ambapo utakapowaona watoto wako, wajukuu zako wameingia barabarani wakafanya uharibifu, wakaharibu miundombinu ya nchi, wakapora, wakadhulumu, Lakini mwisho wa siku hawa vijana, mikono ya sheria, mikono ya dola, nguvu za dola ikawatia hatiani au ikapambana nao. Kisha wewe binafsi uliowahamasisha, maisha yako yanaendelea hivi hivi. Kuna jambo gani ambalo kubwa unaolipata katika jambo hili? Inakuwaje ufike mahala uchukizwe kwamba Watanzania kuwafananisha au vijana wa Kitanzania kuwafananisha kuwa ni washamba? Maana yake kila wanapohamasishwa waingie barabarani kwenda kuandamana, kwenda kufanya fujo kwa jambo lolote, wao wanaendelea na shughuli zao. Mimi nadhani kama kuna mtu anakerekwa na jambo kama hilo, huyu mtu anahitaji naye kuombewa dua. Tuna mifano ya nchi za jirani, tuna mfano wa Rwanda, tuna mfano wa Burundi. Tunaona kesi zinaendelea mpaka hii leo. Kuna baadhi ya watu wanatafutwa ambao walisababisha machafuko na mauaji yale ya kimbari, kitu ambacho kwetu sisi tunatakiwa tupate kuwa ni darsa, liwe ni funzo kwetu. Sasa leo kuna watu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatumia siasa, wanatumia taasisi zao, wanatumia madhehebu ya dini ili kuleta chokochoko, kuwahamasisha Watanzania waingie kwenye machafuko. Hebu tuzione zile nchi ambazo zimeingia kwenye machafuko mpaka hivi sasa zipo katika nafasi gani? Niwapeni mfano. Mimi nimesomeshwa na Kanali Muammar Gaddafi chuo kikuu pale Libya, na Watanzania kadhaa ambao tulipata scholarship za kwenda kusoma pale. Wakati tunafika Libya 2003 tumewakuta Watanzania na watu mbalimbali wakiwa pale. Libya tulikuta ikiwa katika hali nzuri kubwa na inakuza uchumi wake unakwenda kwa kasi kabisa chini ya kiongozi wao Kanali Muammar Gaddafi. Lakini wakashawishiwa vijana wa Kilibya, wakahamasishwa vijana wa Kilibya kwamba Gaddafi ni dikteta, Gaddafi anawakandamiza, Gaddafi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Na wao bila kuleta tafakur, bila kuleta mazingatio kwamba miaka 40 chini ya Kanali Muammar Gaddafi Libya ilikuwaje? Walikuwa katika amani kubwa sana, walikuwa katika utulivu mkubwa sana. Nchi ipo katika hali nzuri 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 nzuri. Libya ilijinufaisha na ikawa inawasaidia Waafrika wengine kama ilivyokuwa historia ya Kanali Muammar Gaddafi. Lakini walipoingia kwenye timing ya kuwanufaisha wale mabeberu ambao wanahitaji rasilimali iliyopo ndani ya Libya, mafuta, dhahabu, waweze kukomba, waweze kuibemenda Libya. Haikuchukua muda mrefu, Walibya waliingia mitaani na Kanali Muammar Gaddafi akayadhibiti yale maandamano. Wakubwa wakamwambia anayakandamiza, anawakandamiza wananchi wake, maanake awaache wafanye vile wanavyotaka. Japokuwa wao wakubwa katika nchi zao hakuna mtu hata mmoja ambaye anaruhusu maandamano yasiyokuwa na msingi katika nchi yake, hakuna hata mmoja. Tumeshuhudia hivi karibuni hapa, miezi michache iliyopita, nchi kubwa duniani wananchi wake walikuwa wametoka mitaani kuandamana. Zilibakia dakika chache tu hiyo nchi kubwa duniani itoe vifaru katika kambi za kijeshi, vifaru viingie barabarani kudhibiti maandamano. Kumbe nyinyi wakubwa katika nchi zenu maandamano ya fujo, maandamano yasiyokuwa na msingi hamyataki. Lakini katika nchi ambazo zinajikuza uchumi wake mnawachochea watu wafanye maandamano alafu yaachwe huru kwamba hiyo ndio demokrasia. Kwa ilivyo wa Libya wakajitokeza, wakasaidiwa na nchi kubwa, ndani ya siku chache wao kwa mikono yao wakamuua kiongozi wao Kanali Muammar Gaddafi 2011. Nawapa mfano huu vijana wenzangu wa Kitanzania, ili unapoambiwa mambo na mtu mwingine, basi na yale ya miksi katika akili yako, akili yako nayo ifanye kazi ya kujiongeza. Usiwe wewe ni mtu ambaye unapokea, uwe na uwezo wa kupokea na kuchuja kile ambacho ulichokipokea. Ndio sifa ya mwanadamu. Kama huwezi kuchuja, utaiharibu nyumba yako, utaiharibu nchi yako. Tokea 2011 Walibya walipofanya dhambi ya kumuua kiongozi wao Mlibya mwenzao aliyeipigania nchi yao katika kuleta uhuru, dhambi ile inaendelea kuwatafuna mpaka leo Libya. Nchi moja ina serikali mbili, ina mabunge mawili.
Sasa sisi vijana wa Tanzania tuna kila sababu ya kuona kwamba Tanzania ni nchi yetu. Changamoto zinazotokea ndani ya Tanzania kuna namna ya kuzikabili, kuna namna ya kuzitatua kwa njia ya amani na utulivu. Changamoto haiondolewi kwa changamoto, tatizo haliondolewi kwa tatizo. Sasa huu ni ukumbusho kwamba hii Tanzania wakubwa walimkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtu yoyote atoke serikalini, atoke chama tawala, atoke kwenye chama kingine chochote cha siasa, awe vyovyote atakavyokuwa, akikusudia kuifanyia mabaya hii nchi, akikusudia kuifanyia mabaya hii nchi, ili mradi wa Tanzania watoke katika hali yao ya utulivu na amani, huyo mtu yatamkuta mambo makubwa. Na historia hii inaendelea, inaendelea, inaendelea. Yaani ndani ya Tanzania hakuna mkubwa zaidi ya Tanzania. Ndani ya Tanzania, tukiwa ndani ya Tanzania, Tanzania ni kubwa. Sasa kuna baadhi ya Watanzania wao hujiona wao ni wakubwa, Tanzania ni kiduchu. Sasa hawa wamepoteza mwelekeo. Lakini mwisho niwakumbushe vijana wenzangu, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hotuba zake za mwishoni kabisa alifika mahala alivunja ukimya, akayathibitisha haya ambayo mimi leo ninawamegea vijana wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alieleza mchango wa Waislamu katika kupambania uhuru wa nchi yetu hii, mchango wa Waislamu kama Waislamu, kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanziwa dua, alifanziwa kafara, na alithibitisha kwamba alifika katika wilaya ya Bagamoyo katika nyumba ya Shekhe Ramia rahimahullah, Mungu amrehemu. Alishinda pale kutwa mzima katika nyumba ya Shekhe Muhammad Ramia, Mungu amrehemu, na alifungishwa saumu. Funga ya namna gani? Hawa wakubwa wanajua. Alifunga saumu pale yeye na wenzake waliokuwa nao. Ilipofika majira ya saa 9, saa 10, kichwa kikamuuma sana. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akamfuata Shekhe Muhammad Ramia na kumwambia, naomba Aspro. Aspro, kulikuwa na dawa huko nyuma zinaitwa Aspro ambazo zinaponya maumivu ya vichwa. Sheikh Muhammad Ramia akamuuliza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unaumwa? Akasema ndiyo, naumwa kichwa. Akamwambia subiri, nitakupa dawa. Ulipofika muda wa kuftari, alipofutari Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake, Sheikh Muhammad Ramia akamuuliza tena, je, unahitaji Aspro? Akamwambia hivi sasa sihitaji, nimepona. Kumbe kilikuwa ni kichwa kile cha saumu ambayo alifungishwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kikubwa ambacho alichofanyiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alifanyiwa dua mzito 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 na Sheikh Muhammad Ramia, na yule alikuwa ni walii wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mcha Mungu. Baada ya dua ile aliyofanyiwa, wale ambao walikuwa wana vikwazo ndani ya Tanganyika vya kuwakwamisha Watanganyika, ima katika upande wa vyama vyao vya TAA au TANU, Afro Shirazi Party, walifika mahala mmoja baada ya mwingine, wenye kuhama walihama na wenye kusitisha vikwazo vyao waliweza kusitisha. Lakini baada ya dua ile aliofanyiwa, alitakiwa kuelekea United Nation kwenda kutoa ile hotuba yake ya kuomba sasa uhuru, jambo ambalo lilikuwa ni jepesi mno. Sasa hii Tanzania, vijana na wanasiasa, na hasa wanasiasa, anaweza akatokea mtu mwanasiasa akajiona yeye Watanzania wote kawatia ndani ya mfuko wake, yani yeye ndiyo msomi, yeye ndiyo mwenye maana sana, yeye ndiyo mjuzi, yeye ndo anaelewa mambo kulikoni watu wengine. Hii Tanzania ni kubwa, na bado sisi wajukuu tunaendelea kuiombea hii amani Tanzania, kwa sababu mimi binafsi maisha yangu, ili niweze kulima ni lazima pawe na amani, ili niweze kufanya biashara ni lazima pawe na amani, ili niweze kutoa hutuba ni lazima pawe na amani. Huu usia ninaotoa hapa, kama uko nje vifaru vingekuwa vinarindima, risasi zingekuwa zinarindima, nisingeweza kutoa ujumbe huu kwa vijana wenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa muktadha huu basi, niwaombe vijana wote ambao tunahamasishwa kwamba Serikali yenu imeshindwa kufanya kazi kwa sababu haijawapatia kazi. Kuna baadhi wanaohamasisha vijana wa Kitanzania wafanye fujo kwa sababu wamekosa ajira. Billahi alaikum, tatizo la ajira Marekani lipo kubwa na hatolimaliza mpaka kiyama. Tatizo la ajira Uingereza lipo kubwa na hatolimaliza mpaka kiyama. Urusi tatizo la ajira lipo kubwa na hawatalimaliza mpaka kiyama. Kwa sababu gani? Nchi ni ndogo. Huwezi ukaifanya nchi yako ikawa nyumba zote wanazoishi watu ni makampuni au ni mashirika. Yaani ili kila Mtanzania aweze kupata ajira, maana yake nyumba zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zigeuzwe ziwe ni kampuni, ziwe ni mashirika yanayozalisha, kitu ambacho si sahihi, hakiwezekani. Sasa wanaotakiwa kufanya kazi siku zote watakuwa ni wachache. Tuliobakia maana yake muda wa kuwa tumepata ilmu. Ilmu ni ufunguo wa maisha. Hakuna methali ya kuzidi jambo hili. Elimu ni ufunguo wa maisha. Ukishapata we elimu, hebu angalia namna gani ya kujinufaisha kupitia elimu uliyokuwa nayo. Na ndio maana serikali inabadilisha sera zake kuhakikisha kwamba elimu inayotoa siku zote iwe ni elimu ya kumwezesha Mtanzania, kumwezesha kijana kujiajiri yeye mwenyewe, aweze kujiajiri yeye mwenyewe huyo kijana. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunawakumbusha vijana kwamba hii Tanzania ni nchi ambayo ilikabidhiwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanzo wa jambo lake. Kwa ilivyo, akija mpuuzi yoyote akataka kusababisha Watanzania waingie barabarani, hakuna Mtanzania atakayeingia barabarani, na haya yamedhihirika. Kulikuwa na majina mengi yameanzishwa kuwahamasisha watu, jina fulani watu waingie barabarani, jina limepita lipo barzakhi. Jina fulani watu waingie barabarani, jina limepita limeingia kaburini. Watanzania wanaendelea kufanya shughuli zao. Watanzania, hii ni nchi yetu sote, si nchi ya Waislamu, si nchi ya Wakristo, si nchi ya wapagani, ni nchi ya Watanzania waliozaliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisababisha kuiharibu amani, maana yake unajitafutia matatizo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe kiongozi, uwe wa kisiasa, uwe wa kidini, huna faida utakayoipata pale ambapo nchi yako hii umechangia kusababisha uvunjifu wa amani, amani ikatoweka, utulivu ukatoweka, wewe hutopata faida yote zaidi ya madhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio ujumbe wangu wa leo kwa vijana wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kwa nini tunadhani Tanzania imekuwa ni nchi ya amani na utulivu hadi hii leo? Ni kwa sababu wakubwa, wazee wetu waliotangulia hii nchi waliomkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tofauti na nchi nyingine za Kiafrika. Kwa ilivyo, hatotokea mtu yoyote wa kuwaona Watanzania ni watu ambao ukiwatekenya wanatekenyeka, kwamba wewe ukataka kuwapa tu agenda yako umeitia mfukoni, lakini watu wa kuitembea na agenda hiyo ni Watanzania. Watanzania ni watu ambao wana akili kuliko mwanasiasa yote. Watanzania hawa ambao tunawaona hawakwenda shule wana akili kulikoni profesa wa aina yote, na ndio maana wana uwezo wa kung'amua, wanayachuja yale ambayo tunayowaambia. Na Watanzania bakeni katika kuyachuja yale mazuri ambayo tunaletewa tuyapokee, lakini yale mambo chonganishi tuwaachie hao wenyewe, na tuendelee kuiombea nchi yetu iwe ni nchi ya amani na utulivu. Niwatakie maisha yaliyokuwa na amani na utulivu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.